Yes, wandugu wapendwa, habari ya usiku huu, Nikiwasalimia sijafanya makosa, lakini nasema kwa watoto wote wa Bukavu ambao kabisa walienda huko kwenye mitingi na hapa kabisa waliwatingura kule kumitingi kwenye balienda kabisa. Hapa mimi natoa kwenu kabisa, nitawaambia tu ya kwamba muwe mkisikia hii, nawaambia mambo haijakuwa vizuri, moto iko inawaka Bukavu, moto inawaka Bukavu. Niko nawaambia wazalendo wakiwa katika muji wa Bukavu na kukwambia kama M23 iko ambush mu Bukavu. Hii niko nawaambia ni kweli, M23 iko deja ambush mu ville ya Bukavu. Hapa sai nikwambie tu kama M23 inazungurukiwa na wazawaza, wazashu, wazalendo, ikizungurikiwa pande zote, na hata mjini Bukavu wanakuwa wengi sana wazalendo. Na hapa nikikwambia tu kwamba wazalendo wanaendelea kukaza na kusema ya kwamba wao wataendelea na kupiga kabisa M23 mpaka wajinyambie kuma pantalo ambao wanakuwa ndani. Nikisema vile sijakosea. Ah, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Wandugu wapendwa, leo vitu yenye vilipita mu ville ya Bukavu, nyinyi wenyewe munabijua na nyinyi wenyewe mulibiona, mulibiishi, lakini wazalendo walitoa habari busubuhi, musiende kule, mukienda kule mukafanya mukashupaza shingo batoto ya Bukavu. Bamoya balisikia bakaikala manyumba. Iko tu saa vile wakati ambapo Noa alikuwa anaambia batu, anawaambia mukuye munisaidie tujenge safina, bakamutukana, bakamwa bakashupaza shingo, lakini saa mvula ilinyesha ndio balijua ukweli ya binye mzee. Banasemaka kinywa ya mzee inanukaka lakini aisemake uongo. Kinywa ya mzee inanuka lakini aiseme uongo. Njo vile banasemaka mukiswahili. Kinywa ya mzee inanuka lakini haifanye nini? Aiseme uongo. Nawaza kwa sasa nyinyi nyote munaanza kujionea kwa macho yenu vitu ambavyo viko vinapitikana Bukavu. Lakini sasa hizo yangu ni hii. Ingawa M23, ama tuseme tuache kwanza M23, ingawa wazalendo walisema ya kwamba musiende kule, batabauya kule, bale batu haiko batu. Alors muniambie, ni bazalendo bamefanya hii attentat ambayo imemaliza batu Bukavu na kuvunja migulu ya watu? Mimi sijakubaliana na watu wote ambao wanasema ni wazalendo. Mpaka sasa hivi sijakubaliana na haya. Weza kuona kama ni wa M23 ambao wamefanya hivi ili kwamba wapagale mavi gouvernement na wapagale mavi wazalendo. Mie kungambo yangu, sababu ukiangalia kwenye banenda fanyia mkutano wabo, kuko sécurité yenye banatiaka pale, wanasema tunapasha tuchunge gisi yoyote ile. Pili, banajua kama biko muvita, banajua kama biko mumapambano ya ajabu, abezi kufa kufanya tu wazari, hapana. Banapasha bachunge namu manyumba pembeni ya pale kwenye batafanyia mitingi yao. Sasa uniambie, kwenye kulikuwa sécurité ya vile ya nguvu sana, hizi lance-roquettes, hizi magrenades zilitoka wapi? Balipiga grenade tano, moja ilikuwa lance-roquette, ingine ilikuwa ni magrenades ze balitupa pale mbele kubatu, ingine balitupa kule kugikwa, na kuna wa colonel wawili ambao sai niko nakwambia Balitupa biato na bakakufa. Bakolonele bawili, kuko mwa banamuita Ramazani Ndahayo, ni kolonele ambaye alipata kabisa moya. Ramazani Ndahayo amepata kabisa na hivi ametupa viatu, na kuko mwingine yenjo iko charge na sécurité ya Corneille Nangaa, banamuita Blaise, naye alipata moja, naye ametupa biatu kule kugikwa. Bertrand Bisimwa gisa alishimama mwele kiti mbio mbio, manake moya ya danger pale kumescalier ile ya chini, ile mescalier alipiga literere, aliserereka Bertrand Bisimwa. E wane, mimi nakwambia vinye vinapitikana mu ville ya Bukavu haiko vya kusema. Wewe mwenye uko Ameriki au kuviona na au kuvisikia, wala ulivisikia tu kavionea me bie vilipitikana mu ville ya Bukavu, batu banaisha. Me tunajiuliza eske bazalendo njo banafanya hivi? Lakini busubuhi porte-parole wa Yakutumba aliambia batu hatutaki mitingi na hatutaki mwende kumitingi. Mwenye ataenda kumitingi akipata kimoya mtumbu asiseme. Batu bakasema hakutakuwa kitu. Niko na batu hata baniandikia kumcommentaire hapa wanasema no, hakutakuwa kitu, twende tu. Me kuko bengine benye baliniita bakaniambia sasa twende, nikamwambia hapana, musiende, mubakie pale kunyumba, musikilie kuma radio yenu, bingine tutajua nyuma. Mtoto wa akili anasikiaka. Ville ya Bukavu haiyakuwa muzuri, même musoko ya Kadutu, même kuma rond-point, musikalekale makundi juu mutapata vya mtemakuni. Na M23 yo yenyewe inaweza tega mabombe mamine juu bapagale hali mbaya ku gouvernement, bapagale hali mbaya bazalendo, bachukize batu na bazalendo. Mais c'est pas tout à fait mal, sababu na MV zuri, tuko tunasema ukweli. Hapa Goma biko banaua batu mubaya, hapa Goma banatoa batu mubaya. Hapa Goma tuko tunaona bitu benye hatuyaonaka mwinchi yetu, batu hakuna journée iko napita bila mtu kukufa. Tena akufe na magonjwa, akufe na maisha, me anakufa na masasi. Corneille Nangaa anaponyokea chupuchupu. Bazalendo banatangaza banasema kote kwenye atapita atanke angali muzima atapata cha mtemakuni tu. Kitaka kupiga nyoka unaanzia kukichwa, ndio nilisikia banasema. Batu ya Bukavu mujilinde kuikala mafasi yenye kuko batu mingi. Batu ya Bukavu mujilinde kwenda muma réunion ya M23. Inchi haiyakuwa mzuri kwa gisi useme acha nyende mu réunion, acha nyende muhivi na hivi. Munakumbuka mu stade ya Martyrs bye bilipitikanaka? Tuache na mu stade ya Martyrs. Munakumbuka mu stade ya Kadutu mu 85? Mu 85 munakumbuka bilipitikanaka mu stade ya Kadutu wakati Mobutu alika Kinshasa anakuya Bukavu pour la première fois nyuma ya vita ya 15 jours, ya 48 jours plutôt. Mwendake pale ku stade ya Kadutu, kuko fasi mwa kuko memory, banaandika majina ya batu bote pale benye balikufaka à l'époque.
Wakati yenye Mobutu alikuwa fanya discours yake mu stade ya Dutu, uulizake batu bilipitikanaka namuna gani kusudi bale batu bakufe. Inchi kama iyakuwa mzuri aiyakuwa mzuri, bandugu yangu. Wakati mwingine kusikia nayo ni kitu ya lazima. Wakati mwingine tukibaambia mwikale mumanyumba, mwe mumeikala mumanyumba, bale banakuwa na ma numéro yangu ya appel, baliniita, mina bambia mwikale kwenu kunyumba, musitoke juu bitu biko mubaya. Bitu biko mubaya. Juzi nilibambia kama kuna wazalendo ambao wako déjà mu ville ya Bukavu na wengine wangali njiani wako wanakuya ili kwamba wapate kubouger Bukavu. Mu quelques jours Bukavu itakuwa tombée, itakuwa inarudia mikono ya wazalendo. Hii niko nabambia ni kweli. Na Bertrand Bisimwa wala Corneille Nangaa, umoja atabakilia pale Bukavu. Kwa sasa waende usiku, waende mchana, watapata cha mtema kuni. M23 iko en otage mu ville ya Bukavu. Hii niko nabambia ni kweli. M23 iko mu ambush mu ville ya Bukavu. Hakuna kutikisa kwa sasa, kuna mafasi ambao hawatafikaka. Ville ya Bukavu iko entourée par wazalendo na FARDC na équipement ya Burundi. Kwa sasa niko nawaambia, usikuwe nalamukia asubuhi asubuhi, unaenda mu maombi ya busubuhi kwa wale ambao wanalamukiaka, wala usilamukie 5 heures we ule asi unaenda tafuta biashara, wende mchana kati, wende wakati inaona watu wako wanatembea. Mungini haiyakuwa mzuri, bandugu yangu. Mimi nawaambia mungini haiyakuwa mzuri zaidi sana. Ogopa fasi kwenye mtu mugaidi ameingia bila kupiga risasi. Sasa wale wa askari walienda wapi? Ulizo na mimi nikuulize. Wale wa Mike Foka walienda wapi? Bone tulibaona 18 heures, 20 heures, walienda wapi? Bali nataka nikwambie kama ile itakupatia usalama wa Bukavu jinsi gani inavyokuwa. Niliona watu wa ndole wako wanacheza, niliona ba artiste musicien biko wanaimba, waimbaji, niliona, lakini nikasema Mungu saidia watu wa Bukavu, sababu naona damu inamwangika Bukavu. Et aussi Bukavu vita inataka ingia sasa ya mubaya sana, na hapa mtaona M23 gisi itakimbia na migulu, population yo peke itabakamata kamata, paske ni lazima Kongo ijirudishie adabu. Ni lazima nchi jirani zione kama Kongo inasirika. Lakini kwa hii wakati ya hasira ya Wakongomani wanayo halisi, mujiazari sana juu M23 no itakamata na maprécaution za kuua watu ili kwamba iitiwe kwamba ni wazalendo wamefanya. Nilibambia jana kama M23 ilikatala ule mwizi wa M23 ambaye alikufa wakimchoma na tenue yake na bunduki yake na magodio yake. Mais M23 inasema hakukuwa mtu wao. Yaani watu, population ilimchoma M23 juzi pale pale kwa Ishega, kwa Rumama plutôt, mulibiona, lakini M23 ilikatala sababu habitude yao ni kujifanya kwamba wao ni wazuri, lakini si wazuri. Mimi nitasemea ukweli. Na wazalendo waliarifu watu, wanawaambia, wandugu zetu, musiende kumitingi, musiende, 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 lakini watu walishupaza shingo.
Watu walishupaza shingo, ni hapa wamoja walikuwa wanakuwa vilema, ni hapa wengine wanakufa wanafariki kwa ajili ya kutokusikia. Kama ungelikala kwako, ungebisikilia hata kwenye radio, ungeviona hata kwenye TV, lakini usiende kule. Wandugu wapenzi, wa baba na wa mama, musikuwe munalamukia asubuhi asubuhi, musiikale kwa makundi marefu, musoko ya Kadutu mujilinde kubanana. Hapa kabisa mutakuwa mumefanya kitu kizuri na kuepukana na mambo haya. Ukisikia lisasi kote kwenye uko, ingia munyumba, utakutana kupale kuwazi, kama ni mbali na kwako. Usitembelee mbali na kwako. Hapana kutoka Chiriri uko nenda Muumba. Fanya angalisho, unaweza ukakutanane na shida njiani. Lakini ukikutanana na hiyo shida, hapana kusema nitaenda tu, baki fasi moya, masasi kiisha utoke uende. Unako sababu kwa siku ndogo sana, kwa siku ndogo sana, waza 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 shu watakuwa wameingia kabisa rasmi mu ville ya Bukavu, kwa maana na hivi wako ndani. Sasa tunawaambia ya kwamba iwe ni razi, mfanye kazi zenu, lakini na macho. Wandugu wapendwa, musije mkaingia katika shida. Nyie njo population ya Kongo, nyie njo bakongomani ambao munahitajika, nyie njo maana amani inabidi ikuwe. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Utaponda subscribe ili kwamba upate kupata habari zetu kwa wakati, eh? Kwa wakati kabisa upate habari zetu. Uingereza inaendelea kabisa kufanya kitu banaita sanction ku nchi ya Rwanda, na Belgique inaendelea kutangaza ya kwamba wao wataendelea tu kuipatia sanction jusqu'à l'infini, mpaka siku watakubali na kujua kama wako wa agresseur. Corneille Nangaa ameshtaki Tshisekedi ya kwamba alitaka kumuua. Anasema Tshisekedi anataka kumuuia nini? Corneille Nangaa baada ya kukimbia, alikimbia pale kubichi Mwanzi, ndio kwenye alikimbilia mbio kabisa, alisahau gari. Na hapa kabisa mimi nakwambia, e bwana, ni hatari. Ukiangalia hopitali Generale gisi inayala bilema kwa muda huu, waliolumia, waliokufa na wanaopatwa na shida mbalimbali kwa hii hata ambayo imefanyika, na wewe unaweza sikia huruma sana pale kugikwa pale vyenye vinapitikana pale kugikwa, yani lance roquette ambao walipiga pale kugikwa ikapasukia pale, mon frère, inaacha rage. Papa Leon, Leon naweza mmemjua, naye imempata imemtobola tumbu, lakini angali anasema, lakini hatuna matumaini kama naye atapona. Papa Leon mnamjua. Ndugu Bavon, Bavon naye amekatika mguu. Unanisikia kitu? Samueli Ushindi ni kijana ambaye ni alikuwa naye pale kwa M23 kule kugikwa kule, alikuwa protokole pale kugikwa, naye amepasuka licho. Kuna dada umwa banamuita Simire, Simire naye tumbu yote inapasuka, alikuwa naye kule kugikwa. Na wengi ambao walikuwa kule kugikwa wote wamepatwa na shida kabisa. Nikisema kugikwa maana yake podium kule kwenye Corneille Nangaa alikuwa amesimama.
C'est comme si viseur alikuwa na viser Corneille Nangaa, na sasa alipata swata akumpata. Lakini nikikwambia gesi Corneille Nangaa alitoka hapa kujikwaa, e baba baba baba, ndugu yangu, c'était grave. Bertrand Bisimwa alishimama na njo kile kiboro kinaanguka ndani. Donc Mungu amemponya na angali na wakati ya mrefu.